Mura, KTN.
Tuelekee sehemu ya Mlima Kenya ambako ziara ya Rais William Ruto iliingia siku yake ya pili hii leo, akiendeleza cheche kali dhidi ya upande wa upinzani, haswa zikimlenga aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Rais Ruto ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nyeri, eneo ambalo ni makazi ama nyumbani kwa Gachagua, ameonekana kulenga kuimarisha uungwaji mkono hasa baada ya usuhuba kati ya serikali na jimbo la Mlima Kenya kuonekana kufifia baada ya kubanduliwa kwa Gachagua kama naibu wa rais. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Nyeri iliingia siku ya pili, Rais akiongoza hafla ya kuwapa vijana mtaji wa kuanzisha biashara kupitia mradi wa Nyota, kando na miradi mingine.
Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania.
Hapa malengo yalikuwa dhahiri, azma kuu ikionekana kurejesha ufuasi aliyojivunia kwenye uchaguzi mkuu uliopita,
Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo.
na kwamba ilikuwa Nyeri haswa Mathira nyumbani kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ambaye amejitwika majukumu ya kurushia mabomu ya kisiasa upande wa serikali. Rais Ruto alikuwa mwepesi naye kurejesha makombora.
Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye hakusazwa, hasa baada ya kuweka wazi pingamizi zake dhidi ya baadhi ya mipango ya serikali ikiwemo Nyota ambayo anadai kuwa ni njama ya serikali kuwaadaa vijana ili kupata uungwaji mkono kwa muhula wa pili.
Sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Let me read for them a verse. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings.
Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza.
I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings.
Kwa mujibu wa serikali, jumla ya shilingi milioni 173 zilitolewa kuwafaidi vijana 6,982 kutoka kaunti za Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua. Jeff Kirui, KTN.
Timu ya mashirika mbalimbali.